Ni kwamba watu wengi wenye kujinasibisha na sunna wako mbali na kusoma vitabu vya fiqh. Kwa hiyo ibara za wanawachuoni katika vitabu vya fiqh imekuwa ni mughlaka kwa wao, hawazifahamu. Ni nani katika nyinyi amesoma vitabu vya fiqh vya madhehebu na kusudia? Naam,
Nimesoma mabadi
Al-Mabadi Mufida, juzu ya kwanza mpaka ya tatu. Kitabu cha kwanza ndio Al-Mabadi al-Fiqhiyya, juzu ya kwanza mpaka ya ngapi?
mabadi fiqhia, juzu ya kwanza mpaka nne.
Mpaka ya nne. Kitabu cha kwanza hicho. Cha pili,
Nianza Umda Salik tumefika mbali.
cha tatu, mwingine. Naam, unasoma kitabu gani?
Mimi muhimu ya Hadura al-Bahia.
Nani anasema?
Hadura al-Bahia.
Ad-Durar al-Bahiyya
Aiyo.
fima yajibu ala mukallaf min al-ulum ash-shar'iyya cha الشيخ nani muallif? Umjui itakuwa umjui, huwezi kumjua, huwezi kumkumbuka wewe. Huyo ni al-Imam ad-Dimyati mwenye kitabu Hashiyat I'anati at-Talibin. Kitabu gani? Bado mufida na Babu ma jaa, kimeandikwa Pate hapo Lamu, ambao kwa maarufu Babu ma jaa ni kitabu Irshadul Muslimin chaitwa.
Safina, Risala
Na Safinatun Naja na Risalatul Jamia ya Hujjatul Islam na Hidayatul Atfal ya Sheikh Muhammad al-Amin, ya Sheikh al-Amin bin Ali, na Muqaddimatul Hadramiyya inaitwa Rubu al-Ibada,
Hidayatul Atfal, robo ile na ile Anwar al-Musali
Anwar al-Masalik sharh ya Umdatus Salik wa Uddatun Nas. Kitabu sita. Umejitahidi. Naam. Na ghaya.
agasi soma
Mbona unasoma bila mpangilio?
na hizi vitabu za hizo nne hizo.
Al-Mabadi al-Mufida. Mwingine. Sasa hii nauliza hivi kwa sababu ndio utaona kwamba watu wamefanya uzufu ala hadhihi al-kutub kwa sababu ya kuchukia mambo haya ya watu kama kina Sawi na mfano wa hawa ambao wanavisomesha hivi vitabu, kwa sababu katika madaris hizo za watu wa bid'a masufi fiqhi wanaitilia mkazo sana, lakini katika mtindo huu wanakwenda nao Sawi. Mwanafunzi wa kawaida anaweza kusoma vitabu 20 vya fiqhi, kwa sababu wewe huwezi kusoma Anwar al-Masalik, unataja Anwar al-Masalik kama ushafika Muqaddimatul Hadramiyya, kuna vitabu chungu nzima hapa chini hujavisoma, unakuwa kwa tadaruji kitabu kimoja baada ya kingine, na unakaribia kukihifadhi kitabu. Bali wanaviandalia vitabu kama Safina, huwezi kukirukia tu, kwa sababu kuna ibara wanasema la wala, wanasema yake nini? Wala wala, na ina ibara kama hizo ndani ya Safina, Irshadul Muslimin. Kwa hiyo wanafanya itqani katika fiqhi ya kimadhhabi na kuhakikisha furui zinasoma, na wanajitahidi, wanafahamu, sema hazina dalili kidogo. Huko kwenye Yaqutu an-Nafis, Fathul Muin, Minhaji, ndio kidogo utakutana na adilla. Na
Na mabadi ya
kile mabadi si kitabu cha kimadhehebu kilichoandikwa hivyo, kile nadhani kimeandikwa na baadhi ya watu wa Azhar, sio? Tuzungumza vile vitabu vya asli vya kimadhhabi ambavyo wenyewe vichukuliwa kwamba ni vitabu. Kwa hiyo fiqh inasomwa nakla, neno kwa neno, masala baada ya masala, mlango baada ya mlango, hawavuki hata mlango mmoja. Lakini ndio hivyo, wayustahabu wayambaghi wala yajuzu wala kadha wayajibu wayusannu, bila ya dalili yoyote, kuanzia Safinatu Naja, Irshadul Muslimin ambayo inaitwa Babu Majaa. Hiki kimeandikwa hapa Afrika Mashariki, lakini mtunzi wake hajulikani ni nani, isipokuwa kimeandikwa Pate Lamu, pamoja visiwa vya Lamu. Safinatu Naja, Irshadul Muslimin, Risalatu Ar-Risalatu Al-Jamia, kitabu kikongwe lakini kinanasibishwa na Imam Ghazali. Imam Ghazali pia ana vitabu vikubwa vikubwa katika fiqh ya Kishafi.
Kadhalika Riyadhu Lbadia, kuna Aduraru Lbahiya, alafu ndio unakuja Muqaddimatu Lhadramia maarufu ni Tarobu Libada. Kwa nini imeitwa Robu Libada? Kwa sababu pale wametaja mambo yanayohusu ibada peke yake, yani kwa maana hawakufika katika muamalat. Kile kitabu kinaishia mwisho masala ya haji, tahara, swala, zaka na haji, yani saumu na haji. Mambo ya buyuu na nikaa hayakutajwa pale. Kwa hiyo ni robu ibada, unafahamu? Kwa hiyo ukitoka hapo tena Ghaya ya Ibn Abi Shujaa, matni ya Ghaya ni matni muhimu sana kwao, na pia ni muhimu kwetu sisi kuijua. Nadhani katika manhaji salikia tumeweka kwa upande wa wanawake Ghaya wa Taqrib ya al-Imamu Ibn Abi Shujaa. Inasemekana aliishi miaka 167 Ibn Abi Shujaa, na imeshereheshwa kwa vitabu vingi sana Ghaya. Moja katika hiyo ni Fathul Qarib Al-Mujib, Qutu Al-Habib Al-Gharib, Kifayatul Akhyar fi Halli Alfadhi ya Ghaya, Sharh Ghayat Al-Ikhtisar, na vitabu vingi vingi, Mughni na nini, Siraj, zote zinamimina kwenye Ghaya. Alafu ndio Umdatu Salik ya Ibn Naqib, Shihabuddin Ibn Naqib, ndio kuisomesha kidogo hapa katika markazi yetu. Kadhalika sharhi yake ambayo ni Anwaru al-Masalik. Kadhalika kitabu Al-Yaqut an-Nafis limadhhab Ibn Idris. Kadhalika kitabu Fath al-Mu'in. Kadhalika kitabu sharhi yake I'anatu at-Talibin. Kadhalika kitabu Minhaj at-Talibin ya Imam an-Nawawi. Sasa ndio umefika Minhaji wewe, unajua fiqh, umefika Minhaji. Minhaji kitabu kikubwa sana kwa mwanafunzi anatadaraja anakwenda, lakini khalia min al-adilla, dalili hana, aenda tu wayambaghi wayajuzu kadha hivyo. Sasa kutokana na mweko wa vitabu hivi vilivyokaa, watu wengi wakachukia kusoma fiqh, na kwa wazi kabisa ni kwamba watu wengi wenye kujinasibisha na sunna wako mbali na kusoma vitabu vya fiqh. Kwa hiyo ibara za wanawachuoni katika vitabu vya fiqh imekuwa ni mughlaka kwa wao, hawazifahamu.